Katika swala zima la mafanikio, dunia hii ina watu wa aina tatu ama makundi matatu kwenye swala zima la mafanikio, ambalo kundi la kwanza ambalo huwa na watu wengi ni wale ambao huamini kwamba mafanikio huja kama maajabu. Yaani mtu anaweza akakaa sehemu akamtegemea Mwenyezi Mungu alafu akafanikiwa bila hata kujishughulisha. Ni kundi la pili ambalo huwa wanaamini kwamba mafanikio huja kwa kufanya kazi bila hata kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni wale ambao huamini kwamba fanya kazi nawe utafanikiwa. Lakini kuna kundi la tatu ambalo huwa na watu wachache zaidi, ni ile kundi ambalo huamini kwamba fanya kazi huku ukimtegemea Mwenyezi Mungu ndipo utafanikiwa. Maneno haya yatoshe kukaribisha kwenye kipindi cha Kipato Changu, kipindi ambacho siku zote kitakuletea watu wa aina mbalimbali ambao hujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kitega uchumi kwenye shughuli zao za kila siku. Hii ni UBA TV, usichoke kutufuatilia, na hiki ni kipindi cha Kipato Changu. Jina langu ni Bosco Kabila na leo tumemtembelea Bi Zainabu ambaye almaarufu kama Mama Rahma ama Mama Buran, na atatuambia yeye shughuli hii alianzaje ama atatujuza vitu mbalimbali kuhusiana na shughuli hii ama biashara hii ya Mama Rahma. Tunatamani kutambua biashara hii ulianzishaje ama ni nini siri iliyoko nyuma ya mafanikio yako mpaka unakuwa na duka kubwa kiasi hiki?
Siri ya mafanikio yangu, nilianza mbali sana kwenye biashara hii. Nilianza na biashara ya kukopesha, ya kupita mtaani na kukopesha watu wa aina mbalimbali, wanawake kwa wanaume. Unanunua mfano jeans au t-shirt, nguo za kike, nguo za watoto, unawapitishia watu mitandio, wanakopa kwa mwezi, wanakulipa kidogo kidogo mpaka nimefika hapa.
Na labda ulianza na mtaji wa kiasi gani na mpaka sasa hivi tunavyoongea huenda tunaweza tukakadiria ni mtaji wa kiasi gani mpaka sasa hivi, na ni kwa muda gani tangu umeanza mpaka sasa hivi?
Sana. Nimeanza kwa muda mrefu mno bila kujua, natoa biashara hapa napeleka Dar es Salaam, narudi kwa muda mrefu sana mpaka nimefika hapa. Nimeanza na mtaji mdogo tu, 100,000 tu. Kidogo tu.
100,000. Lakini huenda kipindi hicho 100,000 ilikuwa ni kama milioni 1 huenda kwa sasa hivi ama 500,000. Lakini bila shaka ni kwamba biashara yoyote hata uanze na mtaji mkubwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo utakutana navyo kama changamoto na kuna baadhi ya vitu itabidi uvivumilie. Huenda changamoto ambazo mtu ambaye huenda anataka kuanza biashara hii ama ameshaanza na anaona ni biashara ngumu, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo na unakabilianaje nazo ili biashara yako iendelee kusonga mbele?
Changamoto unazokutana nazo mfanya biashara, changamoto ni nyingi sana. Nyingi sana. Mfano changamoto tunazokutana nazo za kwanza ni hizi frame tunazopangisha. Mtu unakuja, ni biashara, umepanga kwa mwaka mmoja au miezi 6, umekuta kodi ya kiasi kadhaa. Baada ya muda unapandishiwa kodi bila taarifa maalum. Baada ya miezi 3 au miezi 2 au wiki 2 mtu anakupandishia kodi. Changamoto nyingi. Ukifika mapato, wateja, TRA, yote ni changamoto. TRA, kupandishiwa kodi, yote ni changamoto tunazokutana nayo. Lakini inabidi usimame wewe kama wewe ili gurudumu liende kuendelea.
Ipo wapi support ama kukunga mkono baba familia? Kwa sababu umetuambia ni mama mwenye ndoa. Iko wapi support yake tangu unaanza biashara mpaka sasa hivi?
Support yake ni kubwa. Support yake atakupa mawazo. Kila kitu support yake. Support yake ni kubwa, siwezi kuambia kitu gani, lakini ana support kubwa kwa ajili yangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante. Na unawezaje sasa kufanya shughuli zako vizuri zikaenda vizuri, hasa tukiangalia kwamba labda ni mama mwenye ndoa na watoto na bado unafanya biashara, unawezaje kumanage muda wako na ukafanya biashara lakini pia mambo ya familia yakaenda vizuri?
Okay. Mimi na support na fanya biashara yangu vizuri na familia yangu naisimamia kama kawaida. Kwa sababu naamka asubuhi, nafanya asubuhi sana, mimi naamkaga asubuhi sana yani. 11 lazima nimeamka. Nifanye ibada yangu, kwanza kufanya ibada yangu, nafanya usafi wa nyumbani kwangu, naandaa watu wangu wanaenda shuleni, then nakuja kwenye kazi yangu. Baada ya hapo saa 1, saa 2 narudi nyumbani kwangu. Utaratibu wa nyumbani kwangu kama kawaida inaendelea, kupika, kuhudumia watoto wangu, mimi mwenyewe.
Na kuna shughuli nyingine ambayo unajishughulisha nayo tofauti na biashara hii ya duka la mavazi?
Sasa hivi bado, lakini ndio nategemea hivyo.
Unategemea kufanya shughuli nyingine?
Shughuli nyingine sasa hivi bado.
Utaziweza zote kweli?
Inshallah, kwa idhini yake Mungu nitaweza.
Amina. Labda tuongelee swala sasa zima la mavazi. Tukiangalia kwamba kwa kiasi kikubwa ama Ukiangalia swala zima la biashara, vijana wengi tunatamani kufanya biashara ili tujikwamue kiuchumi, lakini hatujui kwamba kuna kuanzia chini afu mtu ndo anapandisha, anapanda anaenda juu. Unawashauri nini watu kama hao ambao wanatamani waanze biashara siku moja alafu afike mahala kama hiyo ulipofikia hapa?
Yaani nawashauri watu wa aina hiyo, yani wawe na uvumilivu na subira. Kila kitu ni subira. Kama hauna subira na uvumilivu huwezi kufika popote. Yaani ya pili, uaminifu mkubwa sana. Kwenye biashara, kitu chochote kinatakiwa uwe mwaminifu. Kama wewe mwaminifu huwezi kupita popote. Yaani biashara inatakiwa mwaminifu. Mfano, unaweza kuwa si hivi mimi nimefanya biashara na biashara yangu hii ndogo, nikapata mdhamini. Nisikia? Akanidhamini saa nyingine container, akanidhamini biashara ili baadaye nimlipe. Nikikosa kumlipa siwezi kuendelea, yani nitashuka chini. Sasa kitu kikubwa kwenye biashara ni uaminifu na kuwa na subira. Kama una subira na uaminifu, wewe huwezi kuendelea, huwezi kutoboa. Uaminifu ni kitu kibora sana
Uaminifu ni nyenzo ya kwanza kwenye biashara.
katika mtu yeyote akupe chochote kile, niwekee amana yangu, mwekee, afu baadaye mrudishie. Hata Mungu anapenda sana mtu mwaminifu.
Ni wapi ambapo unachukulia mizigo yako ambayo unatuletea huku mkoa wa Kigoma? Unachukulia Dar es Salaam ama unachukua hadi nje ya nchi kwa ajili ya kuleta dukani? Unachukua mpaka nje ya nchi? Kwa sababu stori nyingi nilizosikia kuhusu hili duka ni kwamba mbali na kuuza kama duka la jumla, lakini pia watu hununua rejareja lakini kwa bei nzuri kama bei ya jumla. Ni kitu ambacho ni kweli ama ni nini tunazosikia tu?
Mimi nauza jumla na reja reja. Nauza jumla na reja reja hapa. Bei yangu ni nzuri sana kuliko watu wote.
Hiyo naitambua pia.
Nauza bei poa sana. Sana. Bei nzuri, bei poa, pote pote mji.
Moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kujua ni biashara hii kwako wewe ina maana gani, ama mpaka sasa hivi unafaidikaje kupitia biashara hii unayoifanya wewe?
Nafaidika na vitu vingi. Nasomesha watoto. Tunasaidiana na mume wangu kwenye familia. Vitu vingi nimesaidisha familia upande wa kushoto.
Analeta upande wa kulia, unaleta upande wa kushoto, vikifika viwili.
Tunachanganya basi inshallah.
Bi Zainabu, biashara yako wewe unaweza kuitangazaje, ama kama sehemu ya masoko unatumia njia gani kufanya kwamba biashara yako ijulikane sana hapa mkoa wa Kigoma, hasa hapa mjini, kwamba uwe na wateja wengi na wateja wako unawahudumiaje kujitofautisha na biashara nyingine?
Mimi kuitangaza biashara yangu, naweza nikatoka hapa nikaenda kwenye maduka ya wenzangu nikawatangazia mimi kwangu nauza jumla na rejareja. Natoka hapa naenda mpaka Kasulu. Ndio hivyo kutangaza biashara yangu kwa mji wa Kigoma, mpaka baadhi ya wananchi wa Kongo nawatangazia, kwa sababu na baadhi ya wateja kutoka Kongo. Wote wanafanya.
Kwa hiyo ukitumia njia kama hiyo ni moja ya njia nzuri kwa ajili ya masoko.
Njia ni nzuri, lakini pia nimependa njia kama hivi kutangaza kwenye runinga, kwenye radio, yote sijafanya hivyo.
Hii ilikuwa kweli ni ndoto yako ya kuja kuwa na duka la mavazi ama ilikuja tu baadaye? Na unaiona wapi biashara yako sasa, kama ni moja ya ndoto yako, unaiona wapi biashara yako baada ya miaka kadhaa?
Yaani mafanikio yangu mimi baada ya miaka kadhaa naamini nitakuwa na duka kubwa zaidi ya hapa. Ndoto yangu mimi zaidi ya hapa. Yaani sio moja. Napenda mafanikio yangu na maduka zaidi ya moja. Zaidi ya mawili matatu kubwa.
Iwe ni brand sasa. Iwe ni brand.
Sambaze mikoa yote. Tokea hapa Kigoma, niende Tabora, brand nyingine Tabora, Dar es Salaam, kila mkoa. Yaani
Labda mtazamaji anayetutazama sasa hivi anaweza akatamani kujua kwamba nikifika dukani kwa Mama Rahma naweza nikapata mavazi aina gani, naweza nikapata vitu vya namna gani, vyote vinavyohusiana na swala zima la mavazi. Labda dukani kwako unajishughulisha na uuzaji wa vitu gani?
mimi dukani kwangu najihusisha na vitu vingi. Najihusisha na nguo za kike na nguo za kiume, nguo za watoto, nguo za ndani, nguo za nje, vitu vya aina mbalimbali, mikoba, mapazia, mitandio, jeans, t-shirt, mashati, yaani vitu vya aina mbalimbali, shuka kama hivyo unavyoona, yaani na vitu vingi vya aina mbalimbali. Na napenda niweke zaidi ya hivi viatu, yaani vitu vya aina mbalimbali napenda Pazidi hapa.
Kiasi kwamba unaweza ukamvalisha mtu sasa, anaweza kuanzia juu mpaka kama ni mtoto akavaa, kama mama akavaa hivyo, yani ukamvalisha. Na kwa kipindi hiki sasa cha sikukuu tunaona kwamba siku sio nyingi hapa, tuna Pasaka lakini pia tuna sikukuu za Kiislamu zinaitwa sijui Ramadhani, sijui Ramadhani. Wewe kwako mtu unaweza ukamshauri nini kufika dukani kwako kwa ajili ya kujipatia mitoko hiyo kwa ajili ya sikukuu hizo?
Yaani washauri wateja wengi wafike kwangu kupata vitu vya bei rahisi, vitu cheap sana. Kuna mavazi mazuri ya watoto, kuna cadets, kuna jeans, kuna t-shirts, kuna mashati mazuri sana yanaweza nguo za watoto, kuna mashuka kina mama kutandika siku ya sikukuu, kuna mapazia, kubadilisha nyumba, muonekano wa nyumba yako. Dukani kwangu kuna kila kitu yani, everything ukitaka.
Baadhi ya watu hupendelea hasa wanaofanya biashara hii ya mavazi ama biashara ya nguo, unakuta wanajishughulisha na aina moja ya nguo. Mfano kama ni uuzaji wa mashuka, anauza mashuka tu, nguo za watoto, nguo za watoto, kama ni labda nguo za kiume ni nguo za kiume. Kwako wewe imekaje hii mpaka tunaona kwamba umechanganya vyote kwa pamoja, unaweza kuvimudu?
Nilichanganya hivyo kwa sababu sisi hapa kwangu nimeamua kutoka nguo za watoto, za wakubwa, za mama, mashuka, mapazia yote, kwa sababu ukija leo dukani kwangu ukisema kuhitaji hichi utachukua kile, hichi hamna utachukua hiki. Yaani sitaki kumkosa mteja kwa nyanda tofauti. Yaani akikosa jeans atachukua shuka, akikosa shuka atachukua pazia, akitoka pazia atachukua hata nguo ya mtoto. Akitoka nguo ya mtoto atachukua dera, atachukua nguo yote ya kike, ataondoka.
Ina maana ni kama kupanua uwanda wa biashara kwamba mteja yote anayekuja basi mojawapo ya kitu kimvutie kwenye duka lako. Ni hivi Uba, kitu inaitwa Uba, uliwahi kuisikia popote?
Uba nimeusikia, kuna chuo kimoja kinaitwa Uba hapa Kigoma mjini.
Hapa Kigoma ama kipo Dar es Salaam?
Kipo hapa Kigoma mjini.
Uliwahi kusikia sikia?
Nimekiona na nimekisikia.
Unakitambuaje chuo hicho?
Nakitambua chuo kizuri, kina wanafunzi wazuri, kusema kina weledi mzuri sana. Sana, sana.
Mmoja wapo amekaa mbele yako. Naona tuchukua pia. Mtazamaji wa Uba TV, ni maongezi ya moja kwa moja kutoka dukani kwa Bi Zainabu anayejishughulisha na biashara ya mavazi ama biashara ya nguo, na tumemsikia akituambia vitu mbalimbali kuhusiana na biashara yake. Kuna changamoto ameweza kutuelezea na namna alivyokabiliana nazo, lakini pia anatuambia namna ambavyo aliweza kuwamudu wateja wake na vitu vya kuzingatia kwenye biashara hii ili uweze kukua kiuchumi. Mmojawapo akituambia uaminifu ndo nyenzo bora katika biashara. Mimi naongezea na kusema kwamba uaminifu ni kitu bora kwenye kazi yote ile ambayo unaifanya, yawe maisha, iwe kitu chochote ambacho unakifanya, uaminifu ni kitu bora zaidi. Bi Zainab, hivi kati ya sendo na ndala kipi ni kiatu? Sendo ndo kiatu. Asante. Bi Zainab anatuambia kati ya sendo na ndala, sendo ni kiatu. Basi mtazamaji wa Uba TV, bado tupo dukani kwa Mama Rahma ama kwa Bi Zainab. Kuna mengi anazidi kutujulisha kuhusiana na biashara ya nguo. Labda nikualike tu kwamba usiache kutufuatilia. Na Bi Zainab, kuna wamama wengi wanaamini kwamba akishaolewa ama akishakuwa kwenye ndoa, swala la kuleta mezani ni la mwanaume. Kwako hiyo imekaaje?
Hapana. Swala la ukishaolewa, swala la kuweka mume kuleta mezani, swala lifai.
Lakini wamama wengi iko hivyo kwamba akishaolewa anategemea akae nyumbani afu baba ndo awe analeta, yeye anapokea. Kwa kweli hiyo ilikaje mpaka kwa nini hukufanya hivyo wewe?
Kwanza maisha kwanza sasa hivi ni magumu sana. Lazima msaidiane ili muweze kuishi kwa pamoja. Mambo ni ushirikiano kwa pamoja ili muweze kuhudumia watu. Vitu kila sasa kila siku hizi kila kitu kimepanda, kiko juu. Sasa ukimtegemea mwanaume tu utajikuta malengo yenu hayafiki pale ulipo.
Hayatimii. Labda una neno gani sasa kwa wamama kama hao ama wadada ambao wanategemea kufanya kitu kama hicho, kwamba huenda mwanzoni alikuwa anajishughulisha lakini akishaingia kwenye ndoa basi anaona sio jukumu lake tena, unaweza ukawashauri nini?
Wamama kama hao na washauri waweze kujishughulisha ili waweze kushikamana na waume zao. Ukijishughulisha ndoa yako kwako itakuwa haina utata, kwa sababu kuna siku utataka kitu fulani ukaja kumuomba mume wako akawa hana, tayari inakuwa tatizo katika ndoa yako. Lakini pale unapokuwa wewe mume wako hana, Wewe kile kitu utatatua wewe. Ule muda kwa yeye hana, unatatua lile jambo wewe. Pale maisha yanaendelea. Kunakuwa hamna mgogoro katika ndoa yenu wala hamna kelele. Ndio hivyo.
Mtazamaji anayekutazama anatamani kujua duka lako hasa liko sehemu gani. Labda unaweza ukampa maelekezo kwamba akiwa anatokea upande fulani duka litakuwa upande fulani, ama duka liko wapi hasa, ili aweze kupatambua vizuri. Kama anatamani kufika basi aweze kufika kiurahisi.
Mimi nipo Kigoma mjini, opposite na Shell ya Oilcom, chini ya Oilcom, so opposite. Chini ya Oilcom Oryx.
Ya Oryx. Oryx.
Jengo hili linaitwa Batman. Ofisi ya Batman, usafirishaji wa mizigo. Kwa Ismail Garage. Bima. Ukija kama upaelewa kabisa, una msikiti wa Shia hapo, wa Hindi. Ukifika msikiti wa Shia, ukiangalia kwa chini yako, utaona jengo.
Kwa upande wa pili.
Wa pili utaona duka langu.
Ama ukifika sehemu.
Utaona tu midoli. Kirefu chake unaona midoli barabarani.
Na bahati nzuri eneo hili ndio Ni duka la pekee la nguo Katikati hapa.
liko wazi. La nguo.
Labda ni kushukuru sana kwa muda wako, na imani mtazamaji anayetutazama atakuwa amejifunza vitu vingi sana kutoka kwako, na kama ni mtu wa kubadilika basi atabadilika, kwa sababu umetuambia vitu vingi sana ambavyo kwangu mimi mwenyewe vinanibadilisha ama vinanifundisha kitu. Mtazamaji wa UBA TV, na imani kuna vitu vingi ambavyo umeweza kujifunza kutokana na kipindi hiki cha Kipato Changu. Tulikuwa na Bi Zainabu ambaye ametushirikisha na kutuambia mafanikio yake, nyuma yake kulikuwa na changamoto gani, aliweza kuzitatuaje, lakini pia ni vitu gani ambavyo inabidi kuvizingatia ili kufikia malengo yako, hasa akisisitizia kitu kinachoitwa uaminifu. Na nikiongeza tu kwamba uaminifu sio kwenye biashara ya nguo tu, bali biashara yote ambayo unaifanya inahitaji kitu uaminifu. Niseme kwamba sina la ziada kutokea hapa Kigoma. Jina langu ni Bosco Kabila. Nyuma kamera watu ambao wanasababisha kuonekana kwa picha nzuri, yupo Yusufu Mpoma, yupo Yusufu Kilokilo, yupo Kanyuka Jonas, Zainab, lakini pia tunaye director wetu Sakisegero. Niseme kufikia hapo sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.